Ha?
Leo ni siku kubwa sana kwa hawa wazazi.
Mm.
Manake of course it's usually an excitement, eh?
Yes.
Kuwa wazazi wamefurahi, watoto wamefurahia like kwamba wanapelekwa form 1.
Mm-hmm.
Lakini tuko na lakini.
Mm.
Tuko na lakini jamani. Watoto wanapokuja shuleni, walimu wajaribu kuwa kidogo considerate, eh?
Wajua Melody, wakati unaenda admission ya form 1 huwa wamepanga line.
Yes. Ehe.
Unatoka number 1, mwalimu number 1, unaenda mwalimu number 2, number 3, number 4.
Ehe. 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 Ehe.
Mkiendelea na kila mwalimu kuna kile ana check.
Mpaka.
Kuna kuangalia sweta, kuangalia socks, kuangalia vitabu, kuangalia vifuniko, yani kuangalia badge.
Yes. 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 Yes.
Okay, so kila mtu kuna kile anaangalia.
Ehe.
Mm.
Tunaomba walimu, hili ni ombi letu, mimi na Ateya kama wanajambo Kenya, tunasimama na wazazi.
Mm-hmm. Mm.
Kama mliitisha mtoto aje na brezia ama boob top 5, amekuja na 3, mwache aingie.
Mm-hmm.
Kama mtoto uliitisha mtoto aje na vifuniko 10, mzazi amejikaza amemnunulia mtoto vifuniko 5, mwache aingie.
Mm. Mm. Yes.
Ati sijui sweta, hand, ilikuwa inaitwa nini ile windbreaker, kuna fleece.
Ah, kuna fleece jacket, sweater, sijui nini, blazer zote.
Elewa.
Mm-hmm.
Kama mtoto amekuja na sweta peke yake na akajikaza akaja na blazer akaacha fleece jacket na kadhalika, mwelewe. Wengine wanaitisha mpaka leg warmers.
Mm-hmm.
Wajua, kama mtoto amekuja na hana leg warmers, mwelewe, kwa sababu wazazi wanajikaza sana. Kwa wazazi watanunua zile vitu ambazo ni very important kadri ya uwezo wao.
Na wajua kuna shule wanakuambia wanataka pencils HB12. Unashangaa huyu atamaliza hizi tamu hii? Kama sisi tulikuwa na survive na pencil moja tamu inaisha.
Bana.
Hatusemi kwamba wasinunue, lakini kuna mahala ambapo unapata wazazi wamejikaza, kuna kitu kimoja mzazi amesahau.
Mm. Yes.
Na nyinyi mlisema lazima anunue kwa lile duka la Melody.
Yes.
Duka la Melody liko town.
Yes.
Lazima tena apande matatu, ang'ang'ane tena atumie, pengine ni penseli 5 amesahau ambazo ni 500.
Jamani. Jamani. Mm. Mm.
Fare kwenda na kurudi shuleni tena ni 500.
Jamani.
Nasema kwamba walimu pia tuwe wa kuelewa.
Mm.
Ambia mzazi tumecheck list, umebakisha 1, 2, 3.
Mm. Yes.
Hivi vitu ni muhimu sana kwa mwanao, so tafadhali tunakupa by Friday viwe mmefika. Mzazi anaweza aenda hata aweke kwa blue line, aweke kwa hizi coach, kwa shuttle, vikuje.
Na ukimfanyia mzazi heshima kama hiyo, mzazi atajituma sana.
Unaona? Lakini
Mzazi si ignorant, atasema du, yule mwalimu amenielewa, kwa hiyo lazima pia na mimi nifanye nini? Nidumishe ile heshima.
kuna shule hawezi admit.
Hapana.
Wapi copy ya result slip?
Jamani.
Wapi copy ya nini? Nyinyi mlitumia nini kumuita mwanangu?
Jamani.
Mlitumia result slip gani?
Tuwe considerate.
So kuna vitu ambavyo wazazi wakija wamesahau, muwaelewe.
Mm. Mm.
Usifukuze mzazi arudi nyumbani na mtoto, ama unakuta kuna shule zingine pia Melody, wazazi walimu hawajajipanga.
Yes. Mm.
Wazazi wanafika shule by 7 asubuhi 8.
Walimu wanaanza kustroll kuanzia saa 3.
Walimu ndio sasa wameanza staff meeting, ndio sasa wameanza kunywa chai.
Ah, ah. Mm.
Angalau na kuna wazazi watasafiri kwenda mbali, wameheshimu shule, mlisema afike saa 2, nanyi pia mjipange mapema. Hii ndio shughuli. Kuna baadhi ya shule huwa zimejipanga, especially some of these top schools, lakini kuna zingine hapa katikati Melody, kuna zingine hapa katikati.
Mm. Zina balaa. Kwa hiyo jamani, tufanye hivi, tushikane mikono na miguu. Walimu, wazazi na wanafunzi, sote tushikane mikono na miguu ili tuweze kufanikisha hili.